Yes, nitamwalika MAFEELING hapa tulipo pamoja na D Fighter ambaye ni manager ama niseme coordinator wa hii shughuli ambayo inaenda kufanyika Gairo na inaitwa Gairo Festival.
Okay. Gairo.
Kwa hiyo wao watakuja hapa, lakini vile vile naambiwa baadaye kidogo President Kingkiba atakuja kutoa listi ya artist ambao wataenda kuperform kwenye hiyo festival, kwa sababu kama ukimzungumza MAFEELING ni kijana ambaye pia ameproduce kazi nyingi sana za Alikiba.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hivyo huyu ni kijana wa nyumbani kabisa. MAFEELING, hongera sana. Na naona leo ni siku ambayo utakuwa na furaha kweli kweli.
Uh-huh.
Ewa.
Oi.
Unajisikiaje? MAFEELING jina lako na unajisikiaje?
Lazima nijisikie vizuri of course. Kazi si inafanyika pia. Kwa hiyo lazima nijisikie vizuri kwa sababu nafanya kazi na juhudi zangu mnaziona. Kwa hiyo niko proud na ninachokifanya.
2023 uliukaribisha hapa jamani, Crown, na tukasema karibu 2025, tukawataja watu ambao unaona watafanya vizuri, maproducers, wasanii, lakini pia na aina ya muziki mbalimbali ambayo itafanya vizuri. So MAFEELING, mwanzo kabisa 2025 unaenda kufanya balaa.
Yes.
Unaenda kufanya jambo hili hapa. Kipi kimekusukuma? Drive yako ni ipi kuandaa ama kuwa na hii Gairo Festival?
Cha kwanza ukaribu wangu na media, nikizungumzia media, ukaribu na mfalme, rais wa Crown Media, Alikiba. Cha kwanza kitu ambacho kimenisukuma kwa sababu nimeona kuna potential mbele yangu ipo. Of course, kwa ilikuwa ni mimi tu kusubutu na kutafuta kitu cha kukifanya. Cha pili, nilikotokea Gairo, nimesha kwamba Gairo wanategemea kupata feedback kutokea kwangu kwa sababu before ya mimi alishakuwaga marehemu Pancho. Naye ni mtu kutokea nyumbani. Kwa hiyo ameshafanya mambo makubwa zaidi na nikafuatia mimi, so inabidi nirudishe fadhila, nionyeshe kwamba waliotutuma tuje kupambana tunakumbuka pia na kwetu. So ndio maana nataka nirudishe jambo nyumbani. Ni vitu vitatu.
Mi na kitu kidogo.
Yes.
Hizi festival zimekuwa nyingi sana. Kiasi cha kwamba sometimes kuna mtu ukimwambia bwana kuna festival anakuwa kama ashtuki, ni kwa sababu kumekuwepo kuna festival na kuna vitu vingi vinafanyika, sio ile dhana halisi ya kwenda kupata burudani.
Yes.
Chino alifanya homecoming by the way, ya kwao kule Morogoro, lakini kwao ni Ifakara mwaka jana mwishoni.
Yes, yes.
Wewe umekuja na hii. Hii ni homecoming au ni Gairo Festival? Maana kuna vitu viwili nashindwa kuelewa. Ni homecoming unarudisha wewe kwako kwenu kwenda kufanya mambo yako nyumbani, wamekumisi na nini. Kwa nini Gairo Festival? Ndio nataka kujua why Gairo Festival.
Okay. Imekuwa Gairo Festival kwa sababu cha kwanza nimeamua nibebe sehemu nilikotokea. Washanjua MAFEELING. So cha kupaswa inabidi wajue MAFEELING ametokea wapi. Kwa hiyo kuona hiyo nafasi nikaona kwa nini jambo langu lisiitwe Gairo Festival. Kwanza nitangaze kwanza sehemu niliyotokea, ambayo Gairo Festival sasa ndio mimi mwenyewe ndio founder MAFEELING. Kwa hiyo Gairo Festival mbele, MAFEELING kwa nyuma, kwa sababu MAFEELING tayari kuna nafasi ameshafika. Ila Gairo bado haijajulikana kivile. Kwa hiyo nimeamua niweke kwanza yenyewe mbele, niwe proud na nyumbani.
Nimekuelewa. Mimi binafsi nimekuelewa sana na nikutakia kila laheri.
Asante.
Najua watu wa Gairo wanasubiri kwa hamu. Hii inakuwa lini hii festival na inafanyika wapi?
Yeah.
Mipango hiyo ipo tayari ama inakuwaje?
Yes, jambo linafanyika tarehe 22 mwezi huu. Na maana tuna kama wiki hivi nahesabu kutoka kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo jambo litafanyikia pale Gairo mjini, viwanja vya CCM Shabibi pale. Itakuwa ni jambo kubwa sana tarehe 22 usiku tunawasha pale moto, lakini tutaanza na huduma za kijamii kuanzia asubuhi saa 1 tutaanza na mambo mengi, especially kutoa taulo za kike mashuleni. Of course tutakuja kutoa masuala ya msaada kwa special group, makundi maalum, hospitali, tutazunguka vituo vya watoto yatima, tutafanya vitu vingi, tutafanya project pia ya upandaji wa miti. Unajua kwetu sisi Gairo kijani sana. Kwa hiyo kitu ambacho viongozi wanachokipenda ni kwamba ukijani uendelee. Kwa hiyo pia kuzingatia hilo swala sera ya serikali, tumeona tupande pia na miti. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi sana.
Mmetisha.
Yes.
Hatari.
Dula na Lesa, niwaambie tu bana, nchi imefungu.
Imefunguka.
Ukiona Asante Singeli Dullah Mkabila aliamsha pale Mbagala fresh, ukiona Chino aliamsha Ifakara fresh, ukiona sijui nani fresh, unaona leo Gairo Festival fresh.
Kuna watu wanauliza Gairo ya wapi?
Gairo ni Morogoro.
Ah, okay.
Wale watu wa njia hii wanaijua Gairo. Wewe sikuwa umepita njia hii usipajue.
Okay, mimi natamani kuisikia vizuri Gairo, nielewe, niijue.
Hakika.
Binafsi sijawahi kuishi hapo wala kutumia muda mrefu. Mara nyingi nakuwa napita tu nikiwa naenda Dodoma wapi.
Mtu elekeze hiyo Gairo hiyo iko wapi, na wewe kwa experience yako umekuwa kule, umecheza, ni maeneo aina gani? Watu wa kule ni watu wa aina gani? Chakula gani wanapenda zaidi? Wanalima nini? Kukoje? Mtu eleze kidogo.
Hapo ndo penyewe sasa. Gairo of course ni wilaya ambayo inapatikana mkoa wa Morogoro. Alafu Gairo pia ni sehemu ambayo imepakana na mkoa wa Dodoma. Yaani ukishatoka Gairo unaingia Dodoma. Kwa hiyo yes, Kibaigwa ndo Dodoma yenyewe hiyo sasa. Pia Gairo imepakana na Tanga. Yaani tupo katikati unajua Morogoro mjini na sehemu nyingine nyingine kama hizo. Of course kule kitu ambacho kilimo cha kwanza zaidi ni viazi. Unajua Gairo ukizungumzia masuala ya viazi vitamu huko ndo tumekulia. Kuna bwana unakaa nimekomaa hivi.
Chips nyingi.
Ah, sio chips.
Viazi vitamu vile.
Vile viazi tena viazi vinavyopatikana Mbeya huko wapi?
Vya futari vile kakangu.
Ah, ni zile ehe. Sisi kule ndo tuko mahodari sana kulima mambo hayo hapa. Kwa hiyo ndo watu wa Gairo pia of course wakarimu unajua. Watu wa Gairo wakarimu of course kabila yetu ni Wakaguru lakini tumechanganyika, kuna Wanguu mule, kuna makabila mengi. Unajua Tanzania ni nchi huru sana. Kwa hiyo biashara ambayo inafanyika pale ni kilimo, especially masuala hivyo kuuza viazi. Yaani biashara nyingi kwa sababu ni center pale.
Nakuelewa. Kwa hiyo wewe binafsi umelima viazi?
Yes. Of course kwa sababu nimetokea kwenye familia hizo duni. Kwa hiyo maana ndio kitu ambacho kinategemewa ni kilimo. Kilimo ndio kipaumbele cha kwanza kutoka kwenye familia zetu.
Wewe umelima viazi?
Viazi of course sio viazi tu. Hadi mahindi kila kitu. Mimi ni mkulima pure kabisa.
Nakubali. Mimi nikisikia kijana na akili kwamba yeye ni mkulima inanivutia. Lakini kwa nafasi ndogo ambayo umeitumia shambani ama kuona mazingira ya shamba, kwa nini vijana wanakuwa wagumu kukiri mambo kama hayo? Mtu ukimwambia mkulima anaona kama vile umemwambia Yesu nani? Yaani unajua ile mimi mkulima, wakati ndio
Na watu hawapendi.
Yes.
yes, anaona kama ni kitu ambacho yani bora umwambie huyu ni mchimba madini, huyu ni mchimbaji huyu, umeelewa? Mkulima anaona kama ni kitu ambacho inakuwaje kwa kijana, lakini MAFEELING amekiri hapa kwamba yeye amelima na si viazi peke yake. Ugumu wa shamba ni nini?
Kila kitu.
Mbona vijana wengi ni kama wanakataa upande huo?
Kuna sometimes maisha yakikupiga unabidi ufanye kitu ambacho kiko mbele yako. Mi background yangu ndio imenifanya mpaka niwe mkulima na kulima hivyo, lakini kama familia ingekuwa familia fulani nzuri, nisingekwambia kwamba napenda kulima. Kwa sababu nimekulia kwenye mazingira fulani ambayo ni mazuri, lakini familia ni duni, tunategemea jembe, yani tukalime ndo tule. Sasa kwa nini usiwe mkulima? Si umeelewa? Kwa hiyo tunakula katika mazingira. Lakini sasa hivi watu wakiniona hivi wanaomba kama mbona Duga hafanani kabisa kwenye masuala ya kulima. Lakini mimi ni mkulima. Of course naishi tu maisha ambayo namkopi sana mfalme. Mimi bwana, role model wangu kwenye lifestyle ni Alikiba. Yaani ni mtu fulani ambaye kwanza yuko proud afu kanyooka. Yaani huwezi kuona kama kajificha au anaongeza sifuri anafanya nini, anaga mambo hayo mfalme. Kwa hiyo na mimi ndo niko hivyo hivyo. Mimi ni mkulima, mtoto wa kimaskini, nitaenda hivyo, nitanyosha. Haina haja ya kujibrand hapa.
Nakubali.
Yes.
Inapendeza nzuri sana. Jamani, unataka kufanyaje?
Nasema kuna mtu nimemuona hapa lakini simuoni yeye maeneo haya, anakimbia kimbia sana. Sasa sijui kuna shida gani.
Adi.
Hey.
Ana mambo mengi, ana mambo mengi, vitu ni vingi. Ukimwona mwenyewe ambaye ndiye muasisi wa Gairo, amerelax namna hii, anaelezea Gairo Festival akiwa na uhakika wa kitu ambacho anaenda kukifanya kwa mara ya kwanza, anaenda kuwapa wana Gairo burudani.
Yes. Yes. Yes.
Kuna vingi sana ambavyo mmeviongea vinaenda kufanyika siku hiyo, ukianza na huduma za kijamii ambazo mtakuwa mnatoa asubuhi.
Yes. Yes.
Nataka nifahamu wasanii, kwa sababu baada ya yote hayo tunahitaji tufike pahala sehemu moja tukae tupate burudani. Kama uko katika sehemu sahihi ya kutueleza kuhusiana na wasanii, si vibaya ukatugaia hiyo list kidogo, ama picha itakuwa vipi?
Wasanii ni wengi of course na ni wazuri wote, lakini kuna mtu special ambaye atakuja kuwatambulisha hapa of course. Muda ukifika watawajua wasanii ambao wanaenda kuamsha kule balaa zaidi.
Au wasanii tumewalipa au ndo vile bwana nilikutengenezea ngoma na tulitoa tu ya umeme.
Yes.
Kwa hiyo hili ni jambo langu. Twenzetu tukauwe.
Kwenye biashara kuna ufamilia pia. Kwenye biashara kuna ufamilia.
Sasa biashara ukiletea familia si ndio hatuendi kama ambavyo watu wengine wanasema.
Amna, kwenye biashara kuna ufamilia, inamaanisha kwamba hao wasanii wote japokuwa ni familia yangu, ni watu ambao tunafanya kazi pamoja, tunalala pamoja, lakini pia lazima nithamini nafasi yao. Umeelewa? Na brand yao pia lazima zisaminike. Kwa kutambua hilo, hakuna msanii ambaye anakuja yani wamenielewa kifamilia leo hiyo. Wamenielewa kifamilia lakini sio mikono mitupu.
Okay. Na hapo pia nataka nijue kwa sababu sasa hivi kidogo kumekuwa kuna matukio mengi mengi ya kiburudani, wasanii wanatumika, mengine ya kisiasa, wanakwenda wapi.
Na siwalipi, yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Tumeona Tumewapata kiurahisi kwa namna hiyo, au kuna sometimes kuna hizi shughuli zingine zimechagiza maybe kupata wachache, wengine wamekuwa kwenye matukio mengine?
Of course, uzuri nimewasiliana na wasanii wote ambao ni watu wangu wa karibu. Nimeongea nao na lakini wengine wamekubali, lakini ratiba ndio zimekuwa kama tofauti. Hakuna msanii ambaye ameniignore. Wote wamelipokea kwa upendo. Wamesema bwana mdogo wetu tunakusupport, jamaa wetu tunakusupport, lakini ratiba tu ndio zimekuwa nyingi nyingi. Kwa kuna wengine wanaenda sehemu nyingine wana show hizo sio tarehe, lakini support yao bado ipo. Na kuna wengine ambao nimewapata wengi almost 24 bro.
No, 24 dozen mbili.
Yes. Yes, na wote ni A-list.
Oh yeah.
Yeah.
Mimi nataka nikupe challenge kidogo.
Yes.
Ukisema MAFEELING anarudi nyumbani, homecoming na ana festival, hii ni na umeorodhesha shughuli ambazo mtafanya za kijamii zinahitaji uwekezaji vile vile, kwa sababu si
Yes. Yes.
Namna hiyo.
vitu ambavyo vipo vipo tu. Hii tafsiri yake ni kwamba MAFEELING alichokifuata mjini Dar es Salaam ameshakipata.
Mwaka kama uko unataka kusema tabia kitu.
Nataka kusema wewe si una nani swali wewe si nimekuuliza jana hilo kwamba sasa hivi tayari ushajipata punga upo. Mimi nasubiri kuokota hapa jamani, Gairo wana Gairo wakiniona tu wajue.
Amna, of course Mungu amesaidia. Tulivyokuja mara kwanza na tulipo sasa hivi vitu vili tofauti. Mungu amesaidia. Lakini pia jambo hili kulifanya peke yangu ni jambo ambalo lilikuwa sio rahisi. Kwa kutambua hilo ndio maana na mchango wa serikali nimepata support kutoka kwa wilaya wa Gairo, Mheshimiwa Jabir Makame, nimepata support kwa mkurugenzi wa wilaya. Yes, nimepata support pia kwa mbunge Ahmed Shabibi, ndo mbunge wetu. Kwa support kubwa imepata kubwa sana. Na pia kuchangia hapa nimepata support pia kutokea media ya nyumbani, hapa ni nyumbani, ndio maana niko hapa. Kutoka kwa mfalme pia amenipa support. Kwa hiyo jambo naweza kusema hawa watatu, haya mafiga haya ndio amenifanya mpaka nimefika hapa.
Wow.
Lina baraka zote hilo jambo.
Yes. Yeah.
Umemtaja hapo mkuu wa wilaya ndugu Jabiri Makame. Nimeona huku kupitia YouTube account yetu tuangalie live eh. Wanasema yeye ni mfano namba 1 katika swala zima la kilimo, kwa hiyo wamewahamasisha vijana wa Gairo na wenyewe kuanza kufanya kilimo.
Yes.
Oya, niandalieni ploti mkulima mwenzio.
Hayo lazima. Si utaenda pale?
Kwa hiyo MAFEELING
Hamna mlimaji hapo kaka.
umekataa.
Anaweza asilime lakini akatuma watu.
Dula. Mimi nimelima wewe.
Kwa hiyo
Lima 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 lima. Kule. Yaani kwenye jembe na vumbi, jua kali.
Hawezi.
We.
Oya, mimi nimelima
Tayari kabisa.
bye.
mzee wangu. Mimi nakwambia kuna watu wako YouTube hapo watakutoa nishai kwamba huyu kijana amepiga jembe.
Ah, tayari. Umelima nini wewe Traveler?
Mimi nimelima mahindi, nimelima maharage.
Maharage umelima? Hebu niambie kilimo cha maharage kinaandaliwa vipi?
Hatari mpaka kupanda. Sasa nakueleza nikupe jambo.
Ndio nieleze sasa. Ukitaka kulima maharage una kaka, ukitaka kulima maharage maandalizi yake ni yapi?
Yani unaona harage ambalo unalila wewe sasa hivi. Sasa ndio mimi sinakueleza kwa sababu maharage
Sijakuuliza aina ya maharage. Ehe, lete maneno. Au utaniambia baadaye kidogo.
No, mimi nakuchana kabisa kwamba harage unalokula lile, kwa sababu harage pia kama unapolivuna unavuna maharage yale ya kwenda kutumia, lakini mengine unaacha kama mbegu ambayo baadaye utakuja kupanda. Na harage alivuniki, harage linakuwa kwenye kama ni ile huko ni kama kipakti, lakini sijui tukiiteje Kiswahili, unafunua unaitoa harage unaweka pembeni. Nakwambia nimechapa.
Hapo umevuna hapo, lakini hujalima bwana.
Ya, kwanza yani kona kona nyingi, yani
Tena mimi nimepiga matuta.
Bwana
Mimi nimepiga matuta.
sijaelewa.
mkulima mkulima Haya, fresh mwana.
Bwana hebu bwana. Ah, basi bwana.
Oya, bwana, niwaambie bwana.
Eh? Sasa ni
Jamaa, tupo na MAFEELING, na kama ambavyo MAFEELING ametueleza anayo shughuli yake tarehe 22.
Yes.
Ehe, anaenda zake nyumbani Gairo, ameandaa festival ambayo atakutana na vijana wenzake, watafurahia muziki, watafurahia uwepo wa MAFEELING kwenye kiwanda cha Bongo Flava, lakini pia ataenda kutoa misaada ya kijamii. Hili ndo swala ambalo mimi limenivutia zaidi. Umewakumbuka jamii, nikajua utaleta mambo ya muziki tu, umeelewa, lakini pia jamii imekumbukwa.
Yes. Amna.
Well good, ni jambo zuri kwa kweli.
Kwa asilimia kubwa.
Bila shaka hii ni mara yako ya kwanza kuandaa kitu kikubwa kama hiki, na mimi nakuombea heri kwa sababu pawe na mwendelezo.
Shukrani. Asante, asante sana, asante sana.
Kabisa.
Turudi na turudi tena, kwa sababu unapoanza unaweza ukaishia hapo ulipoanzia ama ikakuzuka zaidi wa kuendelea. Kwa machache unaweza ukanieleza experience yako mpaka muda huu, maandalizi ya hii shughuli, lipi limekuwa jipya kwako kulinganisha na maisha yako ya muziki wa kila siku?
Kuendelea, yeah. Kwanza kitu kipya nimepata experience ya kuandaa tamasha. Mimi sijalala, yani Traveler anajua.
Pole pole.
Yani nilikuwa na mawazo kiasi kwamba kwa sababu naona kabisa nina lazima mimi wa kurudisha kitu nyumbani na lazima yani nikamilishe hili swala. Hakuna kitu, of course, kitu chepesi kwenye maisha. Kila kitu ni kigumu. Yani chochote kizuri, yani lazima kiwe na changamoto.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.